BMG, PamojaDaima.
Tunaendelea kusisitiza kwa sababu ni siku ya mazingira duniani kwamba ukikutwa na mfuko wa rambo ni sawasawa tumeukamata na meno ya tembo. Yaani tukikukuta umekamata mfuko wa nini? Ni sawasawa na umekutwa umekamata nini? Meno ya tembo. Tuachane nayo kabisa. Na ukitaka kujua athari za mifuko hii, naomba mkatembelee mkipata nafasi dampo la Buhongwa. Ziko maiti za mifuko, ile mifuko mpaka leo haijaoza, ipo hai, inaishi na rangi yake ile ile. Kwa hiyo hii mifuko inachafua mazingira, lakini athari zake ni endelevu kwa sababu haiozi. Ilivyokuwa na roho ngumu, hata ukiichoma moto bado utapata lile plastiki gumu gumu na lenyewe haliozi. Tumeelewana jamani? Lakini pamoja na hayo ni maelekezo yale kama ambavyo tulikubaliana siku ya mazingira kwamba mifuko ambayo inaruhusiwa ni vifungashio vya karanga, miwa, mikate. Tumeelewana eh? Lakini mirambo hapana. Tuseme no, hatutaki nini? Rambo. Kukutwa na mfuko wa rambo sasa tumekamata na meno ya tembo. Hatutakuacha. Kuna za hapo hapo 30 30 zile, lakini kuna kakifungu. Na bahati nzuri nimepita soko kuu hapa, mambo yako safi, mifuko ile mbadala ipo bwerere. Lakini la mwisho ni kuwasihi uongozi wa kata, mtaa na uongozi wa soko kutunza vifaa hivi ambavyo leo tumekabidhiwa, kwani wanasema kitunze kidumu. Lakini meneja ukiongeza ongeza sio mbaya sana, lakini kwa hii sasa hivi tunashukuru sana, na ukizingatia kuanzia mwezi wa saba, wa saba wa nane, Mungu akituweka hai hapa, habari yake ndefu soko hili, habari yake mnajua kwa sababu gani? Si mnaijua? Tunabomoa soko lote, tunabomoa alafu linajengwa soko la shilingi bilioni 23. Magufuli oye! Tumeshatangaza zabuni na mzabuni alishapatikana. Tunasubiri taratibu mikataba kutoka kwa mwanasheria mkuu wa serikali, ikirudi tusaini, shughuli ianze. Hapa tulipo kwa chini ndio kutakuwa na parking ya magari zaidi ya 500 kwa wakati mmoja. Underground parking ya chini. Alafu soko litakuwa la ghorofa mbili. Maduka haya kutakuwa na vyumba zaidi ya 500. Lakini vizimba vitakuwa 1500. Kama hiyo haitoshi, na wafanyabiashara ndogo ndogo watakuwa na floor yao huko juu. Magufuli oye! Awamu ya 5 oye! Hapa vumbi litaanza kutimka hapa. Na soko hilo litajengwa kwa miezi 18. Mamalishe, yani hakuna mtu aliyopo ataachwa, mpaka mamalishe tunakula huko huko. Ila sasa hamtapikia mkaa, mtaanza kupikia gesi. Takuwa na majiko ya gesi ndio mnapikia, hataki nenda mkaa. Serikali inawekeza bilioni 23 ili tupate soko Linalofanana na jiji letu la nini? La Mwanza. Ni mwezi wa 8, sio mbali, tuombeni uhai. Kwa hiyo lile eneo la pale ambalo mtahamia watu wa soko kuu kwa muda kupisha ujenzi, tumeanza kuliandaa. Maandalizi yashakaa sawa. Tajiri yuko hapa, bosi kubwa. Hebu simama kidogo bwana. Bosi kubwa yuko hapa na katibu namuona yuko pale. Tutashirikiana kwenda kuandaa mazingira, tupishe ujenzi. Soko ile ikamilika, wale ambao mpo ndio mnaingia kwenye vyumba vyenu sasa. Tutaanza na waliopo. Watu wenyewe mko 250, vyumba 500. Nafikiri mchezo. Wako 250 hivi vyumba 250. Tunajenga 500. Vyumba 500. Huyo ndio Magufuli bwana. Mwingine photocopy. Mbali na hiyo Nyegezi tena, kwa sababu ya kubanabana hela, ukiingia na gari lako ukutani na mtu anakusanya ushuru. Wewe unatumbukiza hela mwenyewe kwenye mashine, mashine inakupa chenchi. Hey. Na kama hadi kivuli. Lakini Nyegezi pia tunajenga stendi ya ghorofa 2 ya bilioni 14. Miradi hii itakwenda pamoja na yenyewe inaanza mwezi wa 8. Yaani tutawekea paka ukumbi wa disco pale pale. Mtu unapakulala unaingia disco unacheza, saa 11 unaingia kwenye basi unaenda kwenu. Lakini tutaweka hoteli pale, tutaweka na benki facility paka stendi hapo hapo, paka na mabenki yatakuwepo. Stendi ya kimataifa ya Nyegezi. Kale ka stendi kalikopo tunajenga stendi kubwa mara 4 ya ile. Na baada ya stendi kukamilika, tutatakiwa kujenga tena jengo la wafanyabiashara ndogo ndogo na soko lingine kubwa pembeni. Hii tuleta miradi ya kimkakati kwa ajili ya kuiongezea halmashauri mapato. Lakini pia tuna bilioni 13 kwa ajili ya kujenga kituo cha kuegesha magari makubwa pale Buhongwa karibu na dampo. Hii ikianza tunaanza na pale. Hiyo ndio awamu ya 5 bwana. Makofi.
BMG, PamojaDaima.